Yes, mpenzi mtazamaji, tupo maeneo ya Mtama mkoani Lindi, mahali ambapo kambi la PCF kanda linafanyika, na hapa tupo mahali ambapo watu wanapata chakula maarufu kama kantini, na mbele yangu kuna baadhi ya viongozi wa kanda wa PCF wameketi. Natamani tupate maoni mawili matatu kutoka kwao, watasema kambi hili lipoje, wamelipokeaje, utofauti wa kambi hili na makambi mengine yapoje, na mengine ambayo watahisi yatatusaidia. Habari za muda huu, mnaendeleaje? Mnafurahi kuwa hapa? Mna enjoy kweli? Basi kwa kuanza, huyu ni mratibu wa PCF kanda ya Mashariki Kati Kusini. Kaka, wana PCF wa Tanzania nzima wanakutazama wakati huu, wanatamani useme neno. Unaitwa nani? Unahusika na nini? Unalizungumziaje hili kambi linaloendelea mahali hapa? Na zaidi unaweza ukashare mawili matatu kwa watu ambao hawajafika katika kambi hili.
Kwa namshukuru Mungu. Kwa majina yangu Jackson Kategile, ni mratibu wa kanda kwa sasa Kusini Mashariki. Tuko hapa Mtama, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kambi nzuri hili. Tumeanza vizuri, japo changamoto mbalimbali zimetokeza, lakini tumeweza kuzisolve. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kambi letu. Mungu ni mwema, tumekuwa na vipindi vizuri, walimu wazuri, watu wameenjoy chakula kizuri na kila kitu. Na ambaye amekosa kwa kweli kambi hili, ni sana amekosa kitu cha baraka sana. Kwa hiyo nimtie hamasa, mwakani kambi ni mwezi wa 6. Kwa hiyo tuna miezi 6 kujiandaa kuja kwenye kambi. Kwa ajiandae, Mtama kuchele. Mtama kupo bomba sana, usikose kambi lijalo.
Wow, naona mratibu ana vibe kama lote, lakini hayupo peke yake. Ameketi na wadada wazuri warembo kabisa. Kwa kifupi mtajitambulisha mnatokea wapi na mtazungumzia dakika moja moja. Unafurahia nini au upekee wa kambi hili ambao unauona, na je, muda wako ambao unaspendi mahali hapa unauonaje? Karibu dada.
Kwa jina naitwa Neema Libenanga, nimetokea section ya Charambe PCF. Kwa kambi hili ni mara yangu ya kwanza kuja, lakini sijajuta kuja. Nimelifurahia, chakula ni kizuri sana. Sidhani kama kuna watu wanaweza kufikia kwa jimbo letu kwa chakula kizuri. Mafundisho ni mazuri, tumebarikiwa sana sana sana.
Wow. Mungu akubariki. Dada, nina swali la uchokozi kwako. Sitakupa nafasi ya kujitambulisha. Katika tangazo la hili kambi kuna pointi tatu zilizungumziwa kwa nini tufike kambi. Unaweza ukashare na sisi pointi moja unayokumbuka kwa nini tufanye kambi la kanda PCF?
Jambo la kwanza nadhani ni kuleta umoja, mashirikiano, kufahamiana, kutengeneza network.
Wow.